Bega lake gani? La kushoto. Bega lake la kulia litakuwa wazi. Kwa hiyo mwanamume akishavaa hivyo, hiyo ni kuwa ameingia katika ihram, nguzo miongoni mwa nguzo ya haji. Tayib. Amma al-ihram binisbati an-nisa, ama ihram kwa wanawake, mwanamke anafaa avae vazi lolote ambalo litamstiri kisheria. Afwan, mwanamume ihram yake imeshurutishwa na imependekezwa iwe rangi nyeupe, kwa sababu ni vazi bora na zuri na la kupendeza kwa mwanamume ni vazi jeupe. Mtume alikuwa akipenda kuvaa kanzu au vazi yake meupe. Kwa hivyo inapendekezwa na ndio maana mahujaji wengi wanavaa, ukiangalia wanavaa rangi nyeupe. Naam. Je, haja isihi mpaka rangi nyeupe? Swali. Je, akivaa Sheikh Abdallah akivaa ihram ya green ya CMIC yakubaliwa? Yakubaliwa. Ni thaub. Bora iwe thaub, bora iwe nini? Nguo. Lakini nguo hii katika haji imeshurutishwa iwe nyeupe, au Mtume katika aliyofanya haji amefanya haji na rangi nyeupe. Khudhu anni manasikakum. Tayib, ama mwanamke anavaa vazi lolote lile ambalo anavaa, lakini limstiri mwili wake, liwe vazi la stara, lakini mwanamke ataacha uso wake na ataacha viganja vyake. Mtume katika hadithi yake amesema la tanaqabil mar'atu, mwanamke havai niqab wakati anapofanya haj au anapoihrimia kwenda haj, wala talbis, wala havai alkufazaini, wala havai hizi socks ama havai gloves. Kwa mwanamke katika haj ihram yake havai niqab, anakuwa almakshufa alwajh, anakuwa uso uko wazi na pia viganja vyake vinakuwa wazi, kama akiwa katika swala. Anasema katika swala anavaa niqab, katika swala mwanamke katika swala anavaa niqab, anavaa gloves, anaziba tu miguu yake. Kwa hivyo hii ndio ihram, ndugu zangu Waislamu, na hii ndio ambayo inakusudiwa. Hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za haji. Ikipomoka nguzo hii hakuna haji. Kumalizia, al-ihram ala thalathati awjuh. Ihram ina sampuli tatu, yani ule wakati ambao haji huyu anaamua kwenda haji, ihram ina sehemu au sampuli tatu. Imma avae ihram awe infirad, awe mufrid, au awe mutamatti, au awe kiran. Hizi ni sampuli tatu ambazo watu wanavaa ihram. Sawa habib. Kwanza awe infirad, awe munfarid. Huyu ni yule Muislamu ambaye ameazimia kwenda kufanya haji peke yake. Infarada bil haji, atavaa ihram kwa nia ya kufanya haji peke yake. Huyu ni sampuli ya kwanza anayekwenda kufanya haji. Sampuli ya pili ya ihram ni atamattu almutamatti, au yule mtu ambaye anavaa ihram kwa tamattu anaitwa almutamatti. Ni yule mtu ambaye atanuia kwenda kufanya umra, atavaa ihram yake. Akishamaliza umra na bado masiku kadhaa ya kufanya nini, ya kufanya haji, atavua umra, atavua ihram yake, alafu atakuwa free, atasubiri wakati wa haji ufike, avae tena nini ihram yake, aingie katika haji. Umeelewa Umar? Kwa hivyo huyu ni mutamatti. Nini maana ya mutamatti? Atamattu. Tamattu nini? Ni kustarehe, ni kupata raha. Kwa hivyo alipovaa ihramu yake wakati wa umra, kuna baadhi ya mambo alikuwa hawezi kufanya. Sawa? Alipoacha akawa mutamatti, akawa anatamatu, anapata raha sasa. Anaweza kutana na mke wake, anaweza kuuza, anaweza kununua, anaweza kutembea sehemu mbalimbali, akapiga ziara Makka, Madina.
Lakini siku za haji, masiku akifika, anarudia katika ihram ya kufanya nani. Na imeitwa ihram kwa sababu kuna mambo ambayo ni yanakuwa haram wakati lile vazi mtu amelivaa nini? Amelivaa, ndugu zangu Waislamu. Kwa sampuli ya mwisho ya tatu ya ihram ni al-qiran. Ni mtu kuunganisha baina ya umra na nini na haji. Mtu hatovua ile ihram yake. Sawa? Haji anza tarehe ngapi? Tarehe 8, 9 hapo, kuanzia hapo. Kwa hivyo huyu atakwenda mapema. Sawa ndugu zangu Waislamu, atakwenda mapema Sheikh Ali, atakwenda mapema na ihram yake. Ataanza kufanya umra, alafu achanganye na haji. Huyu anaitwa Hajjul Qiran. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo hii talkhis ya nguzo ya kwanza ya haji. Wallahi tumesahau kuja na rida na izar, lakini tungekuja nayo hapa inshallah tukaonyesha jinsi gani ya kufunga. Katika darasa inayokuja inshallah Jumamosi tutafanya bidii tuje na ihram, tufunge kikoi alafu na tufunge na rida inshallah, Allah akituwezesha, ili tufanye practical baadhi ya mambo ili watu waelewe inshallah. Kwa ndugu zangu, tutakomea hapa inshallah. Tutamshukuru Allah kutuwezesha mpaka hapa tumefikia. Ni talkhis, ni ufupisho ili maneno yaeleweke na watu waelewe ibada takatifu ya haji. Je, kuna swali lolote ndugu zangu Waislamu kabla ya kufunga darasa yetu? Naam Sheikh.
Hawa mawakala kama ulivyotangulia kusema wapeleka wanaume pamoja na wake.
Ndio. Hayo.
Sijaona kwamba kuna grupu inaenda wanawake peke yake, ni wanaume wanafanya haja, lakini maalifu, sio?
Wanachanganywa. Aila. Ma'al ithm, ay. Ma'al ithm. Ni kauli ambayo imekuja, kauli ya wakasema takhruj ma'al udul. Ni kauli ya pia iko, wanatoka hawa wanawake na kaum na watu ambao ni udul, ni watu ambao wana adala, ni watu ambao ni wacha Mungu. Ikishindikana kabisa, hakuna mahram, hakuna wanawake mathalan. Kwa hivyo wanatoka wanaume majmu'atun, wanaume na wanawake, lakini hawa wanaume wafaa wasifike na sifa ya udul, ya adala. Adala hapa inaingia ucha Mungu, wana tabia nzuri, thiqat, hivyo. Kwa hivyo ni kauli ambayo maulama wametaja pia katika kujuzisha wanawake kwenda. Lakini ndugu zangu Waislamu, tusifungue mlango huo. Mlango ni mtu mwanamke na nani? Na mahram yake, hasa mumewe. Naam, japo hizi kauli tumezitaja kwa sababu mimbabil istifada, kwa sababu watu wengi ni wanasitofahamu na haya masala. Naam, wanapinga, wanakemea vibaya, wanatukanana, wanatukana hizi agencies na nini. Ni kumbe kauli ziko katika vitabu na maulama mu'tabar amezungumzia. Naam, ndio maana tukaleta hizi kauli min babil istifada na min babil amanatul ilm. Swali lingine.
Sasa ile niqab akivaa katika wakati wa haji itakuwa haji yake haiswihi.
Naam. La haja yake itaswihi, walakini ameenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallam. Tutakuja mbele kuona wale watu ambao wanafanya haji alafu wanafanya makosa. Kuna mambo ambayo wanafanya, kuna kuchinja, kuna nini. Kuna watu wengi ambao wanafanya makosa. Mwanamke akienda haji afai kuvaa niqab. Afaa ambiwe asivae niqab. Akifanya vile amekwenda kinyume na maamrisho na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kuna umuhimu wa watu kusoma kwanza Ustadh Abdallah kabla ya kufanya nini? Kwenda kufanya hizi ibada. Naam. Swali lingine ndugu zangu, kama hakuna, hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu fikum, jazakumullahu khair.